So we're back. Leo tunataka tuangalie mambo mawili matatu kuhusu Audi Q7. Sasa a lot of people wanakuwa na complain kwamba hizi gari maintenance cost yake ni kubwa, and partially it is true, maintenance cost ni kubwa, lakini asilimia kubwa ya zinazofanya maintenance cost hizi gari kuwa kubwa sio spare zenyewe, actually inakuja kwenye labor. Sawa, kwamba kuna kitu kimeharibika kwenye gari yako, then unaipeleka gari garage, alafu unaletewa invoice na mechanic pengine milioni 1 au 2 kwa ajili ya kufix kitu kama let's say kubadilisha seal kwenye gearbox. Sasa hii Audi Q7 ambayo tuko nayo leo in particular ilikuwa ina shida moja ambayo ni kwamba client alikuwa akiendesha, kuna muda gari inachelewa kuchanganya, alafu akitaka kuaccelerate ghafla gari inaweza kafika mpaka RPM karibu 3,000 alafu haijaondoka, inakuwa inaguma, then inakuja inashtuka, alafu ina kick na inakuwa inaondoka. So akahisi pengine kuna shida kwenye gearbox, and he was right, kwa sababu baada ya kuja kuangalia tukagundua kwamba kuna leakage kubwa sana kwenye gearbox. Sasa na baada ya kufanya uchunguzi tukagundua kwamba kuna seal ambayo ipo kwenye gearbox pale katikati ya converter pale, ina leak oil. Sasa I mean, ingekuwa Toyota that would be like an easy fix, like it's either unashusha tu gearbox, unabadilisha ile seal, unatoa, kazi ya pengine masaa 3 au 4 unakuwa umemaliza, lakini not in Audi. Na leo ndio nataka tuonyeshe kwa nini zinakuwa zina complication kubwa sana na kwa nini labor inakuja kuwa very expensive kwenye hizi gari. So njoo mfano nikuonyeshe hapa. Ukiangalia hii hapa, hii ndio gearbox yenyewe sasa, hii hapa, sawa eh? Na ile seal ilikuwa maeneo haya hapa hapa ndani hapa kuna seal inakuwa imekaa hapa, ni rubber seal. Sasa ikiisha oil inakuwa ina leak, inakuja hapa inatoka kabisa nje, umeona inamwagika. Alafu sasa ile oil inapokuwa inatoka nje huku inakuwa inapungua ndani, that means pressure ndani ya converter inakuwa ni ndogo. That's why ukiwa na change gears unakuwa unakutana inashtuka. That's a very big problem, kwa sababu ukiendelea inaweza kufika mahali ka damage converter ikaja ikaua zile gear kule ndani, afu at the end of the day unajikuta unahitaji gearbox nyingine. Lakini sasa hii gearbox mnaona mpaka imefika hapa, kazi ya kutoa gearbox sio ya kitoto, kwa sababu jinsi Audi walivyokaa chini na engineers wao wakashauriana kwamba like you know what, mimi nafikiri ili kushusha gearbox kwanza lazima uifungue transfer case. So ukiangalia hapo unaona imeandikwa VW Volkswagen. Anyway, hii transfer case lazima uifungue, ambapo transfer case kazi yake basically ni kupeleka power kwenye tairi za nyuma pamoja na tairi za mbele, kwa sababu hizi gari zinavuta tairi zote nne. Kwa hiyo lazima kuwe kuna kifaa ambacho kina split ile power kutoka kwenye transmission kupeleka kwenye tairi za nyuma na kwenye tairi za mbele, ambapo ikipeleka tairi za nyuma kunakuwa kuna shaft ambayo inapeleka tairi za nyuma, ambapo tairi za nyuma kule kunakuwa kuna diff, ambapo ile diff inapokea ule mzunguko wa ile shaft na kusplit kwenda kwenye kila tairi. Hiyo ndo kazi kubwa ya diff, msiojua, kuweza kupokea mechanical force kutoka kwenye propeller shaft ambayo imetoka either kwenye transfer case au kwenye gearbox na kupeleka kwenye each tires. Sasa hii na yenyewe ilibidi ishuke itoke, ambapo sio kazi ndogo na yenyewe. Lakini what's interesting ni ukija kuangalia hapa, sawa, hapa ndo kwenye tairi inapokuaga, and you can see kabisa zote zinabidi fine zifunguliwe. Hii rotor ibidi ifunguliwe. Ukiangalia hapa chini hapa unaweza ukaweka kitanda kabisa, mtu ukalala. Sasa nini kiliko hapa chini? Njoo nikuonyeshe upande wa huku pia, then you can see. Sawa. Hii ni cross member ya chini ambao ukiangalia hapa kuna diff ya mbele hii hapa, umeona kuna steering rack hii huku chini, hii hapa ambayo imepita hapa ni hydraulic inakwenda huku, umeona. Alafu kuna hii propeller shaft ambayo inakuwa inaingia kwenye transfer case ya ambapo kwa ajili ya kupokea kuja kuleta power huku, and kuna hii mikono hapa kwa ajili ya kuweka bushings pamoja na shock ups. Alafu kuja kuangalia huku kuna hii mikono wishbone hizi lower wishbone arms huku, yani it's just sasa hii yote inashuka yote at once. Kwa lugha nyingine nataka kifua. Hii sio kazi ndogo, kazi nzito kinoma. Sawa. Sasa imagine all this ilibidi ishuke chini ili kuwe kuna urahisi wa kushusha gearbox. Na sikudanganya mtu kwamba kuna namna nyingine yote ya kushusha gearbox, hakuna. This is the only way. Lazima ushushe hivi, lazima ushushe kile ndio gearbox ishuke safely. Other than that utakuwa unajichezea. Sasa kazi yenyewe ya kubadilisha kisil ni kazi ndogo sana, ni kutoa seal na kurudisha seal nyingine, kitu kama cha dakika 1 tu hivi. Umeona? Lakini the process ya kushusha gearbox mpaka kuja kufanya hiyo kazi, ndio maana labor inakuwa nini? Inakuwa ni kubwa sana kwenye hizi gari. Sasa I don't know, design language ambazo wanazitumia VW ndo zimepelekea kuwa na issue kama hii. I don't know. Me I'm not gonna be a judge, lakini unachotakiwa ni kwamba hii gari ina share platform na gari kama Volkswagen Touareg, hii ni Q7, Bentley Bentayga, Porsche Cayenne. Kwa hiyo The same hassle ambayo utaface kwenye hii gari utaiface ukiwa kwenye Touareg, utaiface ukiwa kwenye Cayenne, utaiface ukiwa kwenye Tiger. Ni mule mule, out na baba huyu mmoja. Na hata ukija kuangalia vizuri, ukiangalia hii engine hapa, umeona imeandikwa V6 TFSI. Sawa? Hii ni turbo direct injection. It's the same engine ambayo ipo kwenye Touareg. Yaani mtu yote unahitaji hata kuitwa rocket physicist kuweza kujua kwamba hiki it's the same engine. Umeona? So lengo kubwa la sisi kuwarekodi hizi video ni kwamba kwa sababu natakia watu mfahamu mnako mna magari mjue, yani like you have to know in details gari yako ikoje, ili sasa mwisho wa siku ile ikitokea tatizo kama hili ukimpelekea mechanic, sio akasema pengine anakupiga labda au anafanya no, it's really stressful kufanya kazi kwenye hizi gari, kwa sababu unajikuta ka kitu kadogo kukatoa, ambao kwenye gari zingine ungeweza kufungua tu kipande ukatoe, kwenye hizi itabidi ufungue vitu vingi sana kuweza kukifikia kile kitu, and that's heck of a job. So hii ni Audi Q7 generation ya kwanza, and we thank this guy ametutrust kuja kurekebisha gari yake. It was a good challenge. It was a very good challenge kushusha gearbox na kurudisha, and tumeshapata hizo seal, kwa hiyo zinakuja kurudishiwa hapo, tunarudishia kila kitu, unaweka oil mpya, the car should be brand new. So until next time, see you. Na kama hujadownload application ya Cassandra, please download application ya Cassandra. Acha kupoteza muda, msilalamike sana.